Unapotajio jina wadudu, bila shaka sio mara yako ya kwanza kulisikia. Ni vijana maarufu zaidi ndani ya Arusha kwa kufanya komedi pamoja na vichekesho. Kinachowavutia wengi ni mavazi yao, aina za viatu, lakini pia staili zao za kuongea. Lakini unaowatazama ni aina mpya ya wadudu ambao wamekuja na staili tofauti. Wao wanatembea na masufuria barabarani na muda mwingine masufuria yao yamejaa vyakula, wanasema hiyo ni kambi popote. Kiswahili TV tumefanikiwa kufanya mahojiano nao, karibu ukawasikilize. Hawa hapa.
Nanganga. Kilunga mwana nanganga. Kilunga mwana nanganga. Kilunga mwana nanganga.
Hanang Media. Hanang Media.
Kambi popote.
Au sio?
Yeah.
Mnakubali?
Yeah.
Au sio?
Hakika.
Okay, tunajiita Hanang Media kwa sababu Hanang ni sehemu, ni mahali patakatifu. Pia Hanang ni sehemu iliyobarikiwa, ndio maana tumeamua kujiita Hanang Media. Ukiangalia Hanang Media kundi, yani mtu kwanza aliyetokea Hanang, kwanza ukimwangalia, si ndio? Ana confidence kwenye kila engo. Tofauti na confidence, Hanang wamejaliwa vipaji vya kila aina, si ndio? Hanang kuna wadada wanene kwanza, wadada wenye shape wanaitaga ni gani? Ni nini? Mzigo nyashi kama nyashi, au sio? Alafu pia Hanang pia wamejaliwa kuwa na vipaji vya watu, yani wembamba. Yani sisi tuna watu wembamba brother, sema tu ni gani? Hawajaonekana sasa hivi. Yeah, kitu kama hicho ni kwamba mtu ni mwepesi, ni mwepesi kweli. Anaweza karuka hapa kapotea, ukasema labda ni pepo, kumbe sio pepo, au sio?
Uhakika.
Sio pepo, si ndio?
Ndio.
Okay, sisi tunatembea na sufuria kwa sababu, si ndio? Kila mtu huwa anakula, si ndio? Na kila mtu huwa lazima atumie sufuria kwenye kupikia chakula, na sufuria ndo kitu ambacho kinaivisha chakula vizuri, si ndio? Sisi bana tunatembea na sufuria kwa sababu popote ni nini? Popote ni kambi, au sio?
Kambi. Uhakika.
Popote ni kambi, ni lazima kila Mtanzania atumie sufuria. Kwa hiyo sisi tukiingia wanchi tukitoa kwa pale mazingira, yani kila kitu ninakuwa ni uhakika hapo mwanaume ni gani? Hapo ni kwamba tumeshasikia manjaa nini, kila kitu kinakuwa ni gani? Kinakuwa ni uhakika. Tukishaingia chemba hapo tukaliwasha hilo jiko. Sisi hatuchagui jiko bana. Sisi tuna moto, ni moto tu unaoivisha chakula, sisi tunaumana nayo tu yani, au sio?
Uhakika hiyo.
Kwani hawaogopi? Mimi mwenyewe nawauliza. Sisi tunafanya sanaa ya kila aina, si ndio? Kama nilivyoelezea awali kwamba si bana tuna vipaji vya kila aina. Nishaelezea mwanzo kuwa kuna mtu mwembamba hapa anaweza karuka hapa akapotea, akarudi akaenda akatoa ng'ambo, si ndio? Kwenda kutoa ng'ambo ile inaashiria nini? Kipaji. Kwa hiyo sisi tunafanya sanaa ya nini? Sanaa ya kila aina, music, comedy, yani kila aina ya sanaa. Pia tunafanya serious movie. Tuna project ambayo tunaendelea nayo sasa hivi sisi kama Hanang Media. Na project hiyo ni ya moto na ni ya moto kweli. Alafu project hiyo ni ya kichawi kama ninavyosema kwamba mtu anaweza akatoka hapa afu akafanyaje? Akapaa juu afu ni gani akaenda kutoa ng'ambo.
Kweli.
Yaani kama ninavyozungumza hapa ni kweli, yani ni mauchawi, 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 au sio? Ni kwamba ni hiyo movie ni inaitwa Kinga ya Mababu, hiyo inaitwa serious movie, au sio?
Uhakika hiyo.
Kinga ya nini?
Ya babu.
Kinga ya nini?
Ya babu.
Ni ya moto, iko hapo jikoni, yani iko hapo YouTube, ni episode 1 nadhani.
Maana ya kuvaa hivi ni uzalendo mtupu. Na hisi sisi ni Watanzania uhakika.
Uhakika.
Watanzania ni uhuru, si ndio? Uhuru uliomwagwa, si ndio? Baba, ni uzalendo. Tanzania sina uhuru.
Ina uhuru.
Popote pale kama haumzuru mtu, si ndio? Uhakika bana, sisi tumevaa hivi hatuogopi yoyote.
Au sio?
Babu, hauelewi? Mchukua kwanza kula chuma hiyo. Wewe hauogopi? Hii. Hii inaitwa hanang hanangi. Hanang hanang hanangani hangi.
Wadudu kwanza sisi hatuwezi kubishana nao, cha kwanza, si ndio?
Hatuna muda wa kusema labda yeye labda eti sisi hatuna bato na mtu brother. Sisi tunafanya sanaa kama inavyotaka sanaa. Yaani lazima tutaifanya kama inavyofanya. Kwa hiyo sisi hatujaja kwa ajili ya bifu na nini na mtu na wadudu, yani hiyo ndo kitu cha kwanza, au sio? Ndio maana unaona sisi ni gani, alafu sisi tuko kitofauti sana, au sio? Hapa nadhani hakuna staili ya mdudu, si ndio? Ndio maana nimesema swali lako ni rahisi sana brother. Hii staili inaitwa Hii ni staili kutoka Hanang Media, au sio? Imeisha. Nasema hatutaki bato na mtu. Sisi ni wakali kwa upande wetu, wadudu ni wakali kwa upande wao, au sio? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo hatutaki bato na nini? Bato na mtu. Ila sisi tunajikubali sisi ni wakali, ndio maana unaona yeye ni gani. Sasa hivi yeye kila mtu tumefungashia, unavyotuona hapa popote ni kambi kweli brother. Mvua ikinyesha brother, hapa sisi tunakuja tunaibuka na manguo ni gani? Manguo ni mengi, manguo ni mengine yani. Kama unavyoona hapa tayari tuna hizi hapa ni nguo brother, Si unaona ni nguo. Na hapa hivi unaona sufuria, yani kila kitu hapa tumeshakamilika kila idara, au sio?
Koti hii kwanza, hii koti hii unavyoiangalia imetoka mbali sana bro. Hii imetoka katika ule mlima unaitwa Hanang. Mlima Hanang. Kiru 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 kiru. Hii koti ndio ilikotokea. Hamna staili ya mtu kwanza hapo bro.
Kwa kuwa swali ni gumu. Hilo swali ni gumu kidogo. Kusema staili ya mtu ina maana kwamba kuna mtu kashajimilikisha staili, si ndio? Nadhani hakuna aliyejimilikisha staili kwenye hii nchi, si ndio? Huwezi ukasema staili ya fulani ya fulani ya fulani, au sio? Kukopiwa kupo, ila hapa bwana mdogo bana hajakopi. Umeona hajakopi. Kwa hiyo misomisondo bana, misomisondo hii staili yenyewe atakuwa amekopi kwa huyu jamaa. Yani tunavyoamini kakopi, huyu jamaa alikuwa nayo toka muda sana. Au unasemaje?
Kweli kweli. Nini nimeshuka nayo toka mlima Hanang, nimeshuka nayo hii koti.
Ameshuka nayo toka mlima wa Hanang kule. Yes, nadhani Hanang mlima wake ule unaofahamika vizuri, kila mtu anaujua, kila mtu anaujua, au sio?
Kiru Kiru Nga Kiru Nga Kiru Nga
Nga.
Irr, irr, irr. Okay.
Hauogopi?
Eh?
Hauogopi? Siogopi. Hauogopi? Popote ni kambi, hauogopi?
Ah, wewe.
Yaani chakula chochote kile kinapanda hapa hivi, miogo, maharage, kila kitu, na hatuna vidonda vya tumbo, tunakula popote kambi na safari inaendelea.
Yeah. Wow. Tunakulaga kila kitu. Nadhani kitu ambacho hatulagi tu ni wadudu, ndo hatuwezi tukawala. Hatuwezi yani tunakula, lakini kila kitu tunakula, vitu vyote tunakula. Au sio?
Hakika. Kweli.
Ukiangalia hapa labda tuanze kujikagua au ili ujue sisi tunakulaga vyakula vya kila aina brother, au sio? Mtu kama huyu hajawahi patikanaga. Kwanza mniangalie ni mrefu kutoka juu mpaka chini, au unasemaje brother? Alafu ukiangalia kwanza yenyewe hiyo kifua ni gani? Kifua ni hamna, lakini mambo ni gani? Mambo ni usipi? Mambo ni usipime. Hebu angalia brother kwanza yenyewe hiyo kifua, lakini mambo yangu ni gani? Usipime brother.
Kirunga wanananganga.
Kirunga mwana nangi ngangari. Kirunga mwana nangi ngangari.
Kirunga.
Ba mwana nangi ngangari.
Kirunga mwanananganga. Kirunga mwanananganga. Wanangu, wanangu, sisi sote ni
Yeah. Yeah.
Hana.
sisi sote ni tunatazama Kiswahili TV.
Hana. Yes.
Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Oya.
Wewe.